Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine, kwa siku nyingine, na kukaribisha katika kipindi chako Kabla Hujalala. Tutafakari pamoja juu ya mazonge na mambo mbalimbali ya dunia yanayotukabili sisi wanadamu, hasa sisi Waswahili wa sehemu mbalimbali katika nchi zetu. Ndugu yangu, leo nimejaribu kuangalia moja katika maradhi ambayo yanakuwa kwa kasi mno katika nchi zetu. Maradhi haya makubwa ni maradhi ambayo yaliangamiza kaumu nzima, ikawa ni sababu ya kufutiliwa mbali katika uso wa dunia, bali yakawa yamebakia historia yake mbaya hata katika Qur'anul Karim, watu ambao walikuwa ni jinsia moja wakiendeana kwa ajili ya kustareheshana. Ni tabia mbaya sana ambayo ilikuwepo wakati huo, kipindi cha Nabii Allah Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Luti na Nabii Ibrahim ni mtu na mjomba wake, yani Luti ni mtoto wa dadake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Luti alikuwa na kaumu ambayo miongoni mwa machafu mazito alikuwa anayofanya ni wanaume kuwaendea wanaume wenzao, kwa maana kustareheshana jinsia moja, wanaume kwa wanaume kukutana, jambo ambalo lilikuwa kimaumbile si sehemu ambayo imewekwa kwa ajili ya watu kustareheshana kwa wanaume kwa wanaume. Mwenyezi Mungu ameumba mwanamke na mwanaume ili apatikane mawaddatan wa rahma, na waweze kufikishana, kuzishibisha yale matamanio yao. Lakini watu wa Luti waliweza kuyabadilisha, wakaona wanaume kwa wanaume ndio sehemu nzuri. Hata pale ambapo Nabii Luti alijaribu kuwabadilisha ufahamu wao na kuambia, haulai banati hunna athaharu lakum, hapa mjini mnaowaona wote ni wanangu wa kike, hawa ni bora kwenu nyinyi kwa sababu wana eneo ambalo limetengwa maalumu kwa ajili yenu nyinyi. Lakini majibu ya kaumu Luti walikuwa wakimwambia, ya Luti, unajua sisi tunachokihitaji wala hatuhitaji mahitaji yoyote kwa hawa mabinti zako, isipokuwa ni sisi kwa sisi tunahitaji. Mchezo huu ni maarufu sana katika kipindi hicho na kuweza kubakia katika historia ni miji ya Sodoma na Gomora, miji ambayo Mwenyezi Mungu aligharikisha kwa kuweza kugeuza ardhi yake chini juu juu chini, baada tu ya kuletewa Jibril na malaika wengineo, na watu wa Luti wakajitahidi kutaka kuwabaka na kuwaingilia hawa wanaume wenzao, lakini walivyo hawili kuwasogelea, na Luti hakutambua kuwa ni malaika, akiwaambia watu wake, hawa ni wageni wangu jamani, msinifedheheshe kwa wageni. Lakini watu wa Luti hawakusikia, wakawa wanakuja yuhrauna alaihi, wakivumavuma, wakirukaruka, kuonesha kwamba wamekuja vijana wazuri. Wageni walivyoona hali imeshabadilika, wakamwambia Lutu, usiogope, sisi unaotuona ni malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, muda wao hao umefika. Toka wewe na hawa wachache katika kaumu yako usiku, na wala sigeuke mmoja yoyote, kwa sababu muda wa kugharikishwa watu umefika. Watu wao waliangamizwa, ikageuza nchi yao, na Mwenyezi Mungu anasema wa amtarna alaihim hijaratan min tin, wakateremshia mvua ya mawe. Mawe yenyewe yalikuwa yanatoka katika moto wa Jahannam. Mpaka leo ni eneo ambalo lipo linafahamika, hata samaki hawapatikani katika maeneo haya, bali ni Bahrul Mayyit, ni bahari mfu ambayo imeenda kuungana moja kwa moja na Red Sea. Ndio walioangamizwa kaumu Luti. Kazi yao kubwa walikuwa hawa watu ni kuingiliana wenyewe kwa wenyewe, kazi ambayo katika Uislamu imekuja kuzungumzwa, lao mtu atafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqtulul fa'il wal maf'ul bih, muweni mfanya na mfanywa. Ubaradhuli ambao unafanyika leo hii, baadhi ya nchi kuweza kulazimika kuzitambua ndoa za jinsia moja, kwa maana zitie mkataba ziungane na Amerika, kwa maana tunatambua ndoa za jinsia moja. Hivi karibuni katika nchi ya Tanzania, DC kumradhi RC ambaye ni mkuu wa mkoa katika mikoa mikubwa ya Tanzania, namaanisha mkoa wa Dar es Salaam, aliweza kutamka hadharani kupambana na ushoga katika mkoa wake. Bahati mbaya RC huyu alizungumza kupambana na ushoga, lakini hakutaka kupambana na mabasha wale wanaofanya watu ushoga. Katika Uislamu vitu vyote viwili vina athari, ubasha na ushoga, vyote vimewekwa wazi. Faktulul fa'il wal maf'ulu bih, muweni mtenda na mtendwa. Hii ndiyo insafu. Lakini yeye walau ameweza kushiria kwamba hatambui vitendo hivi vya kichafu vya ubaradhuli vinazofanyika. Ubaradhuli unapoingia katika maeneo na sote tukanyamaza, lakini maal asafi shadid aliweza kuinuka waziri miongoni mwa waziri nchini Tanzania na kuweza kutoa msimamo wa serikali au kubaliani na kiongozi huyo mkuu wa mkoa juu ya tamko lake la kupambana vita juu ya ubaradhuli. Mabaradhuli na maana waachiwe, hatukubaliani nao, ni khiari ya mtu, kwa maana mtu ana uwezo wa kumiliki mwili wake mwenyewe, lakini hakuangalia athari inayokuja katika jamii. Ikiwa kaumu Luti ambao jina liliharibiwa na Nabii Luti ikiitwa kuwa ni kaumu Luti na kitendo kikaitwa liwati, kiliangamizwa au iliangamizwa miji yote iliyokuwa inayoshughulika na mchezo huu. Leo Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyinginezo zikikubali ushoga na mchezo huu wa kaumu Luti kuwa ni rasmi na kuozeshwa katika sehemu za serikali, bali kutambulika na viongozi wao wa dini, hivi itakuwa vipi? Wakati ule kule Sodoma na Gomora ilikataliwa kuutambua na jamii ilikuwa inauchukulia kuwa ni mchezo mchafu, na nabii wa Mwenyezi Mungu aliwaambia huu ni mchafu. Leo viongozi wa nchi wafikie kuweza kuutambua, unafikiri ni maangamivu gani yanaweza kutokea? Makasino mbalimbali yameweza kujengwa karibu za bahari, tena walivyokuwa na hatari kubwa, wasogeza vipi karibu ya bahari ukaweka ubaradhuli? Ina maana kwamba ni mtihani mkubwa. Bali majina mbalimbali yanaitwa katika mchezo huu, wakati mwingineo uko hapo hapo kunazungumzwa jambo lakini huelewi kwa sababu ni lugha za vificho zinavyotumika. Siku moja tuko katika misafara yetu, tuko katika mji wa Morogoro. Tuko katika mji wa Morogoro, tumefikia jioni, tukaona tulale katika sehemu hii. Wakati tumeingia katika hoteli moja maarufu pale Morogoro, tuko mapokezi tunazungumza, mara akaja bwana mmoja kutoka chumbani akimwambia yule mtu wa mapokezi, kanitafutie gari, kanitafutie gari. Akaambiwa gari la design gani? Tunasikiliza yale mazungumzo, mimi nikawa nina maswali mengi sana. Huyu saizi atafutiwe gari na ni usiku umeshakuwa, atakaende wapi? Akaambia katika orodha tuna magari, tuna VX, tuna V8 hapa, tuna, akatajiwa vitu vingi, akasema VX bana siiwezi kwa sababu ya uwezo wangu. Sasa nikawa najiuliza, huyu kuna biashara ya gari inayofanyika hapa. Mwishoni yule bwana akaambiwa basi katika Vitz, yani aina za gari zilikuwa zinatajwa Spacio na nyinginezo, hizo zote zimekwisha sasa hivi hatuna. Lakini hapa pamebaki Volkswagen Beetle. Volkswagen Beetle ni gari nafikiri unafahamika, huwa mashine yake inakuwa kwa nyuma. Hatujaelewa bado, tumekaa twasubiri mazungumzo yanaendelea na sisi tunaandaliwa sehemu yetu ya kupumzika. Akaambiwa pamebakia Volkswagen Beetle, akasema basi niletee hiyo Volkswagen Beetle. Mara kukainuliwa simu ikapigwa, akazungumza, njoo unahitajika, njoo. Ghafla akatokea kijana mmoja hivi mwanaume akatokea, tuko pale pale mapokezi. Yule bwana aliyetaka Volkswagen Beetle ameingia chumbani, akapigiwa naye akaambiwa tayari mgeni wako huyu hapa, Volkswagen Beetle imeshafika. Nikatazamana na mwenzangu sasa Allahu akbar, wallahi nacheka, lakini ni mambo ya hatari mno. Volkswagen Beetle ndio huyu, kuna nini? Hatujaelewa, maanake hatuna yale mambo yana, wala hatuyajui yanakwenda kwenda vipi. Yule bwana alipofika sasa, ndio hii, sitaki. Sasa akaulizwa, uliposema Volkswagen Beetle mimi sikujua kama ni mwanaume. Akaambiwa, kwani Volkswagen Beetle mashine yake iko wapi?
Siko nyuma, si ndo huyu? Allahu akbar! Ndio masikio yakaanza tukaanza kuelewa kumbe ni hoteli ambayo inafanya biashara ya ukahaba. Kwa hiyo Volkswagen Beetle ni mwanaume, kwa maana kwamba leo ataitiwa mwanaume aweze kuingia naye ndani. Yule bwana alimaka kweli kweli, naye na pengine hakujua Volkswagen Beetle kuwa ni mwanaume. Mwishoni sisi tukaondoka, manake nilimwambia mwenzangu tutafute hoteli nyingine. Hoteli inayouzwa Volkswagen Beetle tutaangamizwa. Tukahama katika ile hoteli tukatafuta hoteli nyinginezo. Kumbe biashara hii inaendelea wazi, dhahiri shahiri. Bali ilitokea katika miji miongoni mwa miji ya Kiislam, miji wa Mombasa, watu walifikia kwamba hawa watu mabaradhuli wanadai haki yao ya kutambulika na wako tayari walipie kodi za serikali, wawe na biashara, watambulike kuwa wao wanafanya vitendo vya homosexual intercourse, vitendo vya kinyama vya kuingiliwa katika sehemu zao za ambazo sio halali kwa wao kuweza kufanya. Watu wanahitaji, wanadai uhuru wao. Uhuru gani sheitani wewe ambayo unatusababishia matatizo na maafa mazito katika nchi zetu? Huu ni ubaradhuli. Ubaradhuli, ukimwona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji. Usione kwamba ni mtoto fulani kalegea na yeye anafanya vitendo hivi. Wallahi, una mtoto wako nyumbani. Huu mchezo ukienea katika jamii zetu, basi mpaka watoto wetu wadogo nao tusubiri nao wataingia. Mwenyezi Mungu atukinge na watoto wetu na mchezo huu mchafu. Adhabu ikija kiteremka, itateremka kwa watu wote na tutakuwa sote tumeingia katika mitihani mizito. Namwomba Mwenyezi Mungu akihifadhi kizazi chetu, atuepushie na ubaradhuli, awaondoe mabaradhuli hawa na atupe badali ya watu ambao watafata sheria za Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.